Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu karibu ndugu yangu, tuende moja kwa moja tukafikirie pamoja kabla hujalala. Kabla hujalala ya kupasa kuna mambo mawili matatu tuweze kufikiria kwa pamoja. Bila shaka huu ni usiku miongoni mwa usiku nyingine, ni usiku mwanana, usiku mtulivu, usiku ambao wale watu ambao wamesalimishwa na matatizo mbalimbali sasa hivi wanajiandaa kupumzika katika vitanda kama hivi. Kuna wale ambao wametahiniwa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, sallallahu azza wa jal, awaondolee mitihani yao aliyowatahini na awape kilichokuwa bora kwa wao. Kuna ambao wanafanyiwa maandalizi leo hii ya kuweza kesho panapo majaliwa kwenda katika nyumba zao za milele. Kuna ambao wanapumua leo hii kwa gesi za oxygen pale katika sehemu za hospitalini, sehemu za ICU, Intensive Care Unit, kwa uangalizi maalumu. Hawa wote ndugu yangu ni miongoni mwa mambo ambayo natakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu, sawa sawa ni mazuri au ni mabaya. Lakini leo nataka nikuulize, hivi uliwahi siku moja kufikiria kwa nini fulani amekufa? Ulikuwa naye ukizungumza naye katika sehemu mbalimbali. Jana tulikuwa kwa mahala fulani tukizika, juzi tuliondoka tulikuwa kwa jirani yetu mahala fulani, kaka yetu yule wa mtaa wa tatu naye alizikwa miezi miwili iliyopita. Hatuna yakini kesho ni nani, hatuna yakini leo usiku huu ni nani. Yawezekana ni mimi au ni wewe unayenitazama. Yawezekana hata mazungumzo yangu ya usiku huu kabla hatujalala, tafakari ya pamoja hata isikamilike, ikawa ni safari yetu ya kuelekea kwa Allah tabarak wa taala. Naam, kullu man alaiha fani, kila aliyeko katika uso wa dunia ataondoka, itakayobaki atabaki Allah tabarak wa taala. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, ni yeye Allah peke yake ndiye atakayebaki katika uso wa dunia. Lakini kuondoka si tatizo. Waliondoka watu wenye majina makubwa ambao tulikuwa nao, walikuwa madaktari bingwa, walikuwa waheshimiwa, walikuwa ni maraisi, walikuwa ni mawaziri, walikuwa wengine hata ni wazazi wetu. Bali aliondoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu walilia wakahuzunika, wengine wakaweza kutoa mpaka mashairi wakiambizana, laisa albukau wa in utilu bimuqni'i alkhatbu a'dham qimatan min admu'i tallahi qad jara az-zaman wala i'tada biajalla min dhaka almusabi wa awja'i fuqida an-nabiyyu fa adhlamat kullu ad-duna. Na mwisho wa mashairi yote haya, rithaa na mengineyo yalionyesha huzuni mkubwa aliyotupata, lakini wao wamekwenda. Hoja si kufariki, hoja ni maandalizi yako. Ni kipi ambacho uliwahi kufikiria siku moja kwamba nikiondoka katika uso huu wa dunia, kitu gani nilichobeba ili niende kwa Mwenyezi Mungu nikiwa na la kusema? Ni nani ambaye amefanya maandalizi yake ya kina, listidadu liyaumi rahil, kwa maandalizi mazito kwa ajili ya siku ambayo kitanda hiki kilichokuwa kizuri kama kitokufaa, kanzu nzuri ya kupendeza kama ustahiki, kofia yangu nzuri yenye kunipendeza wala sitoveshwa. Nitakuja kuveshwa nguo ambazo nikiwa hai kamwe siwezi kuzikubali. Nitaweka kwenye kitanda ambacho kamwe nikiwa hai siwezi kujaribu hata siku moja, bali mpaka umri wangu huu sijawahi kujitumbukiza kwenye janaza hata siku moja. Lakini nitakwenda kufukiwa sehemu ambayo ni ngumu kwa kweli, kijishimo ambacho siwezi hata kujigeuza. Haya yote yaliweza kwa kupitia akilini mwako. Kwa nini fulani afe? Kwa nini kakako juzi alikufa? Kwa nini mama tulimzika mwezi uliokwisha? Kwa nini baba naye afariki? Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Ni nani anayefuata baada ya wote hawa?
Ni rushwa gani ambayo umeweza kuitoa ndugu yangu ayuha alhabib almushahid mbele ya Allah tabaraka wa taala, ukamwambia ya Allah, nakupa rushwa, sitaki kufa, nakupa hiki kama usiniondoe. Ni kitu gani kizuri sana ulichokifanya kinachompendeza Mola wako mpaka ikawa ni sababu umeshindwa kuondolewa katika dunia hii? Ni jambo la kufikiria baadaye na kufanya maandalizi. Ni kitu gani alichoudhiwa Mwenyezi Mungu kikubwa mpaka kamfanya jirani yetu tukamzika, mdogo wetu, kaka yetu, baba yetu, mama yetu akazikwa? Amemuudhi nini Mola wetu? Nami nimemfurahisha kitu gani Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ikawa ni sababu ya kubaki? Wenzako akinyolewa tia maji. Mauti yanakuja bila ya taarifa yoyote. Hakuna anayejua kwamba nitasafiri kesho kuelekea mahala fulani na nitafika salama. Hakuna anayejua kwamba nyumba tunazolala hazitowaka moto na kesho tukawa ni majivu. Hakuna anayejua kwamba gari unayo drive sasa hivi una miadi na mtu fulani, au kesho utakutana naye, au kesho utaendea kazini, au kesho hakuna anayejua kwamba inaweza ikapata ajali na ikawa ni sababu ya kuweza kuaga dunia. Hakuna anayejua kwamba yawezekana tu asubuhi umeamka, umeandaa chai yako, iliweka kila kitu, lakini baada ya muda watu wakapeana maneno ya kuaziana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watoto wako, mke wako, familia ikasema Allahumma ajurni fi musibati wa akhluf li khairan minha. Haya yote yanawezekana. Kullu man alaiha fanin, kila aliyoko katika uso wa dunia ataondoka, na kila aliyeumbwa ataweza kuyaonja mauti. Jua kwamba mfa mzuri ni yule aliyekufa akiwa tayari ameshaandalia mauti. Tunatakiwa sisi tuweze kuyaandalia mauti, tujiandae kwa ajili ya mauti kabla ya mauti hayajatufika, tuwe tayari tuna kapu zetu zilizojaa khairati mbalimbali. Lakini ni wangapi ambao wanafikiria hilo? Mimi na wewe wakati huu tukizungumza kabla ya kulala, katika kipindi chako kabla hujalala, twazungumza, twapeana nasaha, lakini pia waweza ukanipuuza ukalala hata usimstaghfiri Mwenyezi Mungu, ukalala hata usilete dua ya kulala, ukalala hata usifikirie mauti, ukalala bila maandalizi yoyote. Walau kalima ya mwisho atakayekufa akiwa amesema la ilaha illa Allah au ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mtu huyu ataingia peponi. Unalala huku nyimbo inakusindikiza, unalala huku ukiwa una chat na watu ambao si sahihi kwako, unalala ukisikiliza nyimbo katika simu yako, unalala una miadi mibaya, unalala una ambaye si sawa yako, si saizi yako, si halali yako, uko naye hapo ukiangalia katika kipindi chako cha kabla hujalala. Ndugu yangu, fanya maandalizi kaka. Ad-dunya thalathatu ayyam, dunia ni siku tatu tu, dunia ni siku tatu tu. Amma bil ams fakad dhahaba bima fihi, siku ya jana ishapita, yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Amma ghadan, ama siku ya kesho, falaallaka la tudrikuhu, iwezekana kesho usifike ukafa leo. Fa amma alyawm, ama leo sasa hivi muda huu tunaozungumza ndio wakati wako munasib. Fa amal fihi, tendea kazi muda huu, utumie muda huu kuleta tauba. Usilale ndugu yangu kabla hujalala, lete tauba. Usilale ndugu yangu kabla hujalala, lete istighfar. Usilale ndugu yangu, mswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Usilale ndugu yangu, lete tahlil, lete tasbih, lete dua mbalimbali. Mkumbuke Allah tabaraka wa taala, naye atakukumbuka Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala utakapoondoka katika uso huu. Wenzetu walikufa tabasamu zikiwa kwenye nyuso zao, zikichanua kama vile ua zuri la uwaridi, kwa sababu ya yale walioyatanguliza. Sisi tukifikiria kufa wakati mwingineo hatuna raha, bali wengineo wanakufa wakiwa hawana furaha, kama tabasamu katika nyuso zao hazipo, kwa sababu ya yale ambayo tumezitangulizia nafsi zetu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini tukiwa tumeyatenda mazuri, tumeyafanya yale yanayomridhisha Mola wetu, kamwe hatuwezi kujuta hata siku moja. Daima tutajifakhiri Bali tutaona tunachelewa kuelekea kwa Allah. Angalia Bilal bin Rabah radhiyallahu ta'ala anhu, siku yake ya kufa ni siku ambayo alionekana mchangamfu, mwenye furaha, mwenye tabasamu iliyojaa katika uso wake. Malaka ya Bilal, anasema leo ni siku nzuri katika siku za nzuri, na kwenda kukutana na habibi, kipenzi changu, mwandani wangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Je, utakutana na Mtume? Utakuwa karibu na Mtume? Mtume ameelekeza mambo mbalimbali, miongoni mwayo mpaka kuwatenda wema mayatima, kahataini fil janna, tutakuwa kama hivi sisi peponi. Utakuwa karibu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hutaki kwenda kupata shafaa ya Mtume? Kwa nini ufanye maandalizi? Al-istidad liyaumi rahil, fanya maandalizi ya siku hii ya safari, safari ndefu, safari isiyorudiwa. Watu walikwenda mpaka leo tunawasubiria. Atarudi lini? Uliwe kusikia kakako aliyefariki miaka 5 iliyopita amerudi? Na akirudi utakimbia. Uliwe kusikia fulani aliyekufa amerejea? Hakuna ndugu yangu. Saru wa marajau, walikwenda hawakurejea. Hatujui kile ambacho wanafanywa huko na Mola wao tabarak wa taala. Ima makaburi yawe ni raudhu min riyadh aljanna, yawe ni katika mabustani miongoni mwa mabustani ya peponi, au yawe ni mashimo min hufari nar, katika mashimo ya motoni. Nasallallahu azza wa jalla an yarzuqana aljanna. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuipata pepo yake. Naomba Mwenyezi Mungu atukinge na moto wake. Ya Rabbi, moto wako hatuwezi. Ya Rabbi, tupe kauli thabiti. Ya Rabbi, tupe mwisho mwema. Ya Rabbi, tuzindue tuweze kusimamisha ibada za sala. Ya Rabbi, tufanye tuwe tunafanya maandalizi kwa ajili ya kuja kukutana na wewe ya Rabbal Alamin. Anayekwenda safari hubeba zawadi, kule endako ikamfae au awapelekee anaokwenda, japo mimi na wewe wala haimfai Allah chochote. Man amila salihan falinafsihi, ukifanya mema kwa ajili yako mwenyewe. Waman asaa fa alaiha, anayetenda ubaya ni juu yake mwenyewe. Ayuha alhabibi almushahid, ndugu yangu unanifuatilia katika kipindi chako, na kusii ulale ukiwa unayafanya maandalizi ya simama hapo ulipo, kachukue udhu, swali walau witri, swali walau tauba, swali walau kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kukusamehe yale yaliyotangulia. Sallallahu azza wa jalla an yaghfira li wa lakum. Tukutane katika kipindi kijacho. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.